Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mjadala mkubwa waendelea nchini Uganda kutokana na mabadiliko makubwa kikatiba yanaweza kuongeza muda wa uongozi wa Rais Museveni. Maandamano makubwa ya kuibua tatizo la watoto wa kike kushindwa kumudu gharama za taulo za hedhi hapo Uingereza kiasi cha kushindwa kwenda shule. Juhudi za kuwarejesha wahamiaji zimezidi kushika kasi baada ya taarifa kwamba wahamiaji wamekuwa wakiuzwa nchini Libya. Hadi sasa ni takriban wahamiaji 14,000 wamerejeshwa makwao. Na katika michezo, mji wa Birmingham ndio utaandaa michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2022. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kwa habari zilizotufikia hivi punde, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura kuunga mkono pendekezo la kukataa uamuzi wa Marekani wa kuitambua Jerusalem kuwa ndio mji mkuu wa Israel. Nchi 128 zimepiga kura ya kuunga mkono, wa nchi 9 zimepinga. Nchi 35 hazikupiga kura. Msemaji wa kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas amesema huu ni ushindi kwa Palestina. Mkuu wa kikosi cha majeshi ya Muungano wa Afrika nchini Somalia, AMISOM, amesema washirika wanaosaidia kulijenga jeshi la Somalia wanahitaji kufuata mpango wenye utaratibu. Francisco Madeira anasema mafunzo yanayotolewa kwa wanajeshi hao hayadhihirishi katika mapigano dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Amesema haya wakati wa kikosi cha AMISOM kimeondoa wanajeshi 1,000 kutoka Somalia na kinapanga kukabidhi majukumu kwa Somali. Gladys Kigo ana taarifa hiyo.
Usalama nchini Somalia umekuwa jukumu la kikosi cha Muungano wa Afrika kinachojulikana kama AMISOM. Lakini wanajeshi 1,000 wameondolewa nchini Somalia katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, kwa mujibu wa azimio la hivi karibuni la Umoja wa Mataifa. Tatizo ni kwamba wanajeshi wa AMISOM wanakabidhi majukumu kwa jeshi la Somalia ambalo halina uwezo wa kutosha. Wanajeshi wa Somalia hawajafikia idadi inayostahili na hawana vifaa. Nidhamu miongoni mwao pia ni changamoto kubwa. Washirika wa kimataifa wanajitahidi kutoa mafunzo, lakini kuna wasiwasi kwamba juhudi hizo zinapaswa kutekelezwa kwa utaratibu unaofaa. Baadhi ya wanajeshi wa Somalia wamejiondoa na kujiunga na mashirika ya kiusalama ya kibinafsi. Waliosalia wanakabiliwa na ukosefu wa mahitaji muhimu. Mkuu wa kikosi cha Muungano wa Afrika anasema msaada wa dharura unahitajika.
Holders to open and secure main supply routes.
Tunahitaji kufungua njia muhimu kama vile daraja katika kuyaunganisha maeneo yenye watu wengi na kusaidia kufikisha misaada ya kibinadamu. Operesheni hizi zote zinategemea misaada ya kutosha.
These operations are all subject to availability of adequate support.
Tishio la wanamgambo wa Al-Shabaab linaendelea kukita mizizi. Somalia ilishuhudia shambulio kubwa zaidi la bomu mwezi Oktoba mjini Mogadishu na kumekuwepo umwagikaji wa damu tangu wakati huo. Japo kuna haja kukabidhi majukumu kwa jeshi la Somalia, inaelekea kuwa huenda kujiondoa haraka kwa washirika wa kimataifa kukasababisha hali kuwa mbaya zaidi nchini Somalia. Gladys Kigo, Dira ya Dunia, BBC.
Raia wa Uganda wamekuwa wakizungumzia habari ya kwamba sasa Rais Yoweri Museveni anaweza kugombea tena urais kwa awamu ya 6.
Katika kikao chao jana usiku, wabunge wa Uganda walipiga kura kuondoa kizuizi cha umri wa kugombea urais. Wabunge wanaopinga wanasema wataupinga mswada huo, wengine wakisema kwa kwenda mahakamani. Suala hili limekuwa na utata tangu ilipoanza. Siku za nyuma wabunge nchini Uganda walifikia hatua ya kupigana bungeni. Sasa tayari mswada huu umepitishwa. Kutoka Kampala, Isaac Mumena anaarifu zaidi.
Vichwa vya habari vinasema kila kitu, shangwe na hofu. Kampala, mji mkuu, ndiyo ngome kuu ya upinzani na watu hapa wamekasirika kwamba Rais Museveni anaweza kuongeza muda wa uongozi wake kwa muongo wa tatu madarakani.
Mu mbeera emu oba endala alinga ataategedde
Namna moja au nyingine ni kama hataki watu wengine, hasa vijana waendelee.
Kufuna ku ddaala eryo, kufuna akakisa ako akeeyongerayo okugenda waggulu.
Yeah, I mean, the country has been yearning for a change.
Nchi imekuwa ikililia mabadiliko.
We need new blood, new leadership, and probably to prosper the country to the next level.
Tunahitaji damu mpya, uongozi mpya na pengine kuipeleka nchi katika kiwango kingine.
Lakini Rais Museveni na wanaomuunga mkono wanasema amefanya mengi kuifanya Uganda kutengamaa. Wanasema anahitaji muda zaidi kuendeleza uchumi na kuimarisha huduma za afya. Bunge limeamua Rais Museveni kuongoza muhula mwingine. Kinachofuata ni rais kusaini mswada huo mpya kuwa sheria, lakini wanaoulaani wanajiandaa kuupinga. Rangi nyekundu ndiyo ilichaguliwa na wale wanaopinga kuondolewa kuzuia cha amri kugombea urais. Walishindwa bungeni, lakini wanaamini hawajapoteza matumaini. Wanasema sheria hiyo ina maswali na imepitishwa bila kufuata utaratibu unaotakiwa.
We can challenge this dictatorship rule by dragging them to court.
Tunaweza kupinga sheria hii ya kidikteta kwa kuwapeleka mahakamani.
We are planning to go to court, challenge all the illegalities.
Tunapanga kwenda mahakamani kupinga ukiukwaji huu.
Wafuasi wa Rais Museveni wanasema ukweli kwamba mswada unaweza kupingwa mahakamani inaonyesha kuwa taasisi zinafanya kazi na si utawala wa mtu mmoja.
Those who feel aggrieved by what
Wale ambao wanahisi wamekerwa kwa kile kilichotokea bungeni wana njia wanazoweza kuzitumia.
good enough, we have courts of law.
Lakini wachambuzi wengi wanasema itakuwa vigumu kuwashawishi majaji kumpinga Rais Museveni kwa sababu ndiye anayewateua. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Na sasa kwa njia ya Skype naungana na mchambuzi wa siasa za Uganda Mande Akol Amazima akiwa mjini Kampala kwa ufafanuzi zaidi. Karibu sana Amazima. Naona wapinzani sasa wamefikia ukingoni kupinga urais wa Museveni kuwa wa maisha, sio? Imeshindikana kabisa.
Na imeshindikana bungeni, na kwa hivyo sasa hivi wanaelekea mahakamani.
Aha, kwa hiyo kwa kwenda mahakamani wanaweza wakaizuia.
Kwenda mahakamani ni kujaribu tu kama walivyofanya. Unajua kwamba kitu chochote kile ukiwa umekipinga kwa njia moja na kikashindikana, unafuata njia nyingine ya kisheria. Labda kikishindikana mahakamani, ndo sasa wataenda kwa mahakama ya umma, yani wapiga kura watawasubiri wakati wa uchaguzi, waangalie kama wapiga kura vile vile watajaribu kumpigia kura mtu mwingine. Lakini pamoja na hayo yote, nataka niseme kwamba wengi wanasema kwamba mwenye nguvu mpishe na wengi wape, kwa sababu kiwanyima watachukua kwa nguvu. Ndicho tulichoshuhudia hapa nchini Uganda tulipoona kwamba wabunge wa NRM, kwa sababu wao ndo wengi bungeni, kutumia hiyo idadi yao kuhakikisha kwamba wanabadili katiba ili wamwezeshe kiongozi wa NRM ambaye sasa hivi ndio rais kuendelea kuongoza, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ambayo sasa hivi ndio imebadilishwa, ilikuwa inasema kwamba mtu akiwa na zaidi ya umri wa miaka 75 hawezi akagombea tena cheo cha rais. Kwa hivyo
Lakini Amazima, hii kwa sasa si bado ni muswada.
naam.
Kwa hiyo kwa mfano rais akatia saini itakuwa sheria, hata wakienda mahakamani itasaidia lolote?
Nataka kusema kwamba sasa hivi bado ni mswada, lakini tunaweza kusema kwamba mtu akishakula ng'ombe mzima hawezi akashindwa mkia. Rais Museveni, huu ni mswada, wakati mmoja alinukuliwa akisema kwamba huu ni mswada wake. Kwa hivyo nadhani kilichosalia sasa ni kuweka ile sahihi na kwenda mahakamani. Ndiyo ni hatua moja ya kupinga, lakini sidhani kwamba kuna matumaini makubwa.
Tukizungumzia kwa ujumla viongozi wa Afrika na huu mwenendo ambao tunauona hasa Afrika Mashariki na Kati, bado kuna baadhi au ukiangalia wengi wao bado wameng'ang'ania madaraka. Unadhani nini hasa kinaendelea bara la Afrika?
Barani Afrika nadhani hatujakomaa kidemokrasia, na hata pale tunapofikiria kwamba tumekomaa, watu wanapoingia Ikulu labda wanalewa na madaraka na wanashindwa kuweka mikakati ya kuona kwamba watafanya kazi kwa muda alafu waondoke. Na jambo lingine ni kwamba watu wanapoingia Ikulu, badala ya kufanya kazi wanaanza kujenga taasisi pale Ikulu, ambapo sasa muda wao kuondoka unapofika, ile taasisi na wale wapambe wao wanawabana wasiondoke pale. Ndiyo tunayoyashuhudia hayo.
Shukran sana. Huyo ni mchambuzi wetu wa masuala ya siasa za Uganda, Monday Akol Amazima. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu wa Catalonia wamekuwa wakipiga kura zao katika uchaguzi ulioitishwa na serikali ya Hispania baada ya kulivunja bunge la Catalonia kufuatia kujitangazia uhuru kwa jimbo hilo kinyume cha sheria. Kulikuwepo mistari mikubwa ya watu waliojitokeza kupiga kura mapema asubuhi, ingawa watu hao ni wachache kidogo kuliko ilivyokuwa miaka miwili iliyopita. Majaji wa Kifaransa wamekamilisha uchunguzi kuhusu shambulio la kombora lililosababisha mauaji ya kimbari nchini Rwanda mwaka 1994. Ofisi ya mwendesha mashtaka itaamua sasa kama itapeleka kesi hiyo mahakamani. Majaji hao waliwalaumu wanamgambo walioongozwa na rais wa sasa wa Rwanda Paul Kagame kwa kuiangusha ndege iliyomchukua aliyekuwa rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana. Apple imethibitisha mashaka ya watu wengi wanaomiliki simu za iPhone kwa kufichua habari kuwa inazipunguza kasi makusudi baadhi ya aina fulani za iPhone wakati zinapozeeka. Kampuni hiyo inasema hii ni kutaka kurefusha maisha ya simu hizo kwa sababu ufanyaji kazi wa betri unapungua kadri muda unavyokwenda. Mwandishi wa BBC wa mambo ya teknolojia anasema betri zote aina ya lithium zinamalizika nguvu zake baada ya wakati fulani. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Rais Yoweri Museveni wa Uganda anaweza kugombea tena urais kwa awamu ya sita. Katika kikao cha jana usiku, wabunge wa Uganda walipiga kura kuondoa kizuizi cha umri wa kugombea urais. Wabunge wanaopinga wanasema wataupinga mswada huo, wengine wakisema kwa kwenda mahakamani. Maelfu ya waandamanaji wamejitokeza mjini London kulalamikia ukosefu wa taulo za hedhi kwa wasichana wa shule. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la Plan International, mmoja kati ya wasichana 10 hawawezi kumudu gharama ya taulo hizo nchini Uingereza. Tatizo hili mara nyingi linasikika katika nchi zinazoendelea, lakini sasa wanaharakati wa hapo Uingereza wanalalamika kuwa jambo hili limenyamaziwa na limewaathiri wasichana wengi wanaokosa kwenda shule. Mercy Juma na taarifa hii.
Wamejitokeza kutoka pembe zote za nchi, mamia ya wanawake na wanaume pia wakitoa wito kwa serikali kuwasaidia wasichana wa shule ambao hawawezi kumudu gharama ya taulo za hedhi. Amika George ni msichana wa miaka 18 aliyepanga maandamano haya akiwa chumbani mwake.
So they can provide some kind of long-term provision.
Nadhani ni muhimu sana kwa serikali kuingilia ili itoe suluhisho la kudumu. Watu wengi huwa hawaoni kuwa hedhi ni kitu kikubwa kinachomzuia msichana kufanya mambo mengi. Na iwapo wasichana zaidi wanakosa kwenda shule kwa sababu ya hedhi, itawaathiri kukosa nafasi katika vyuo vikuu na kuendeleza masomo yao.
It means they're less likely to get into a good university because they're not fulfilling their education.
Kwa jumla, bei ya taulo hizi ni chini ya $1, lakini kwa mujibu wa shirika moja la misaada, mmoja kati ya wasichana 10 kati ya umri wa miaka 14 hadi 21 hawawezi kumudu. Wanasiasa, waigizaji na watu wengine maarufu walijitokeza kuunga mkono kampeni hii mjini London.
Ni jambo la aibu kubwa sana kuona wasichana nchini Uingereza katika karne hii ambao hawaendi shule kwa kukosa taulo za hedhi. Ni aibu kubwa sana kuwa bado taulo hizi zinatozwa ushuru mkubwa.
Hatukuwa na pesa nyingi.
Na nakumbuka mimi na dada yangu mdogo tulikuwa tukiiba taulo hizo tukiwa katika nyumba za watu wengine ili tusikose kwenda shule. Ni kitu wazi, lakini watu hawazungumzii.
Maandamano haya yalifanyika Downing Street nje ya afisi ya waziri mkuu. Washiriki walinuia kuwa waziri mkuu atawasikia, na iwapo hakusikia safari hii, wanasema kuwa watarudi kila mara mpaka hatimaye hatua ichukuliwe. Masi Juma, BBC.
Na sasa naungana na mwanaharakati wa haki za wanawake na watoto wa kike Salome Kitomari akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Salome, tumesikia maelezo kutoka hapo Uingereza. Kwa upande wa Afrika hali iko vipi?
Kwa ujumla Afrika hali ni mbaya zaidi, kwa sababu kwanza tunashangaa kwamba katika nchi zenye uchumi mzuri kama huko Uingereza kuna tatizo kama hili, tatizo ambalo lipo zaidi katika nchi za Afrika, Tanzania ikiwa mojawapo. Kwa hiyo mfano kwa nchi za Kenya sasa hivi wamepitisha sheria ambazo ni moja ya huduma ambazo zinatolewa na serikali. Lakini pia ukiangalia kama nchi ya Uganda waliweka katika ahadi za Mheshimiwa Rais wa nchi hiyo kwamba huduma hiyo itatolewa katika shule ikiwa ni bure. Lakini kwa nchini kwetu bado sio bure, ni huduma ambayo mwanafunzi mtoto wa kike anapaswa kujinunulia mwenyewe na bei yake ni shilingi 2500 mpaka shilingi 3500, ambayo ni ngumu sana kwa mwanafunzi aliyoko vijijini au mtoto wa familia maskini kumudu shilingi 2500 au shilingi 3500 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa ujumla ni hali ambayo
Salome, umezungumzia, nashukuru umezungumzia gharama hapo, lakini tukizungumzia masuala haya ya hedhi, tukizungumzia mataulo ya hedhi, tunazungumzia zile zinazouzwa madukani. Hakuna namna ya kiasili ambapo mabinti wanaweza kutumia?
zamani kulikuwa na namna ya kiasili ambayo nadhani mpaka sasa hivi inatumika kwa kiasi kidogo sana, kwa maana ya kwamba binti alitumia kitambaa safi au alitumia kanga safi, lakini hiyo ilitokana na kuelekezwa na waliomlea. Kwa mfano tulikuwa tunatumia mashangazi au bibi zetu walikuwa wanatuelekeza tunapoingia katika hali hiyo. Lakini siku hizi maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa, bado hakuna nafasi ya aidha bibi au shangazi kukaa na mtoto wa kike na kumweleza kwamba unapofikia umri fulani wa miaka 12 kuendelea ndio umri ambao watoto wengi hukua, unaweza ukatumia njia mbadala kama hiyo, kwamba sio lazima utumie pad. Lakini tatizo jingine limekuwa kwamba kuna maradhi mengi ambayo yamechangia kutokuweza kutumia vitambaa kama hivi katika mfumo wa njia za uzazi.
Shukran sana Salome, bila shaka tuna mengi ya kujadili, lakini bahati mbaya muda umetutupa mkono. Huyo ni Salome Kitomari, mwanaharakati huyo wa masuala ya wanawake na mabinti. Juhudi za kuwarejesha wahamiaji zimezidi kupamba moto baada ya taarifa kwamba wahamiaji wamekuwa wakiuzwa nchini Libya. Shirika la kimataifa linalowashughulikia wahamiaji limewarejesha katika nchi zao kiasi cha wahamiaji 14,000 na linatarajia kuongeza idadi itakayofikia 15,000 mwaka unaokuja. Wengi wa wahamiaji hao wamekuwa wakielezea yaliyowapata. BBC imekutana na mhamiaji mmoja aliyerejea Ghana baada ya kuuzwa Libya. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Huyu ni Abubakar Ahmed akifurahia uhuru wake nyumbani nchini Ghana baada ya kuwa kizuizini nchini Libya. Yeye na umri wa miaka 30 aliondoka Ghana na kwenda Libya mwaka uliopita kutafuta maisha bora, lakini alikabiliwa na kinyume kabisa na jambo hilo. Abubakar aliwalipa wanaofanya magendo ya kusafirisha watu ili aweze kuingia Libya kupitia jangwani, lakini alikamatwa, akateswa na halafu akauzwa kuwa mtumwa.
When I went to Sabha,
Nilipokwenda Saba nchini Libya, mambo mengi yalitokea. Dereva wa Agadez aliniuliza kwa bwana mmoja wa Kigana.
Agadez driver sold me one Ghana.
Halafu bwana huyo akaniambia nimpe pesa. Tulikuwa zaidi ya watu 100 katika chumba kimoja kidogo.
He sold me, then man told me that I should pay money.
Nimekaa hapo miezi 3, haikuwa rahisi.
I need money in Ghana.
Yeye anakupa namba ya mke wake aliye Ghana ili umpigie simu mama yako na halafu yeye ampelekee pesa mke wa huyu bwana.
They just beating, kidnapping, beating. We are a lot of people, over 100 and something inside that place.
Jina lake ni Kofi na mke wake anaitwa Gifi.
So in one small room. So they just beating us, beating us every day.
Hivyo nikampigia simu mama yangu ambaye alikuwa mgonjwa.
I spent 2 months, almost 3 months in that room.
Amesema ana gari la teksi, hivyo akaiuza teksi na vitu vingine na kumpelekea pesa mke wa Kofi.
So it's not easy. We are just facing problems over there.
Serikali pamoja na shirika la kimataifa linaloshughulikia wakimbizi IOM limesaidia kuwarejesha zaidi ya wahamiaji 300 wa Kighana. Shirika hili pia linasaidia kuwaingiza tena wahamiaji hawa wanaorejea katika jamii.
Sylvia Lopez ni mwakilishi wa shirika la IOM nchini Ghana.
We will be working with government agencies, but also
Tutafanya kazi pamoja na mashirika ya serikali na mashirika ya kijamii nchini kwa kuwapatia wahamiaji wanaorejea elimu na fursa nyinginezo. Ni kitu muhimu kuwajumuisha katika jamii. Pia mahitaji mengine kama ya kiafya au kama vile kuwasaidia kina mama na watoto. Tunawasaidia wahamiaji pia kuanzisha biashara.
Eneo hili linaloitwa makao ya Libya ni eneo maarufu sana mjini Accra, kwani hapa ni nyumbani kwa jamii ya Waghana walioweza kujipatia pesa za kutosha wakati wa Libya ilipokuwa nchi ya salama enzi za Muammar Gaddafi. Na ni jambo hili ndilo limekuwa likiwavutia sana vijana wa Ghana kwenda Libya. Serikali imeahidi kuongeza ajira ili kuwazuia vijana wa Ghana kuondoka nchini. Lakini hadi pale hili litakapotekelezwa, watu kama Abubakar Ahmed wataendelea kufanya safari za hatari kwenda Libya. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuelekee viwanjani. Mji wa Birmingham hapa England umethibitishwa kuwa ndio utakuwa mwenyeji wa michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2022. Mji wa Durban, Afrika Kusini ulitazamiwa kuandaa michezo hiyo, lakini ukapokonywa haki hiyo mwezi Machi kutokana na gharama kubwa. Ingekuwa ni mara kwanza michezo hiyo kufanyika barani Afrika. Baada ya Durban kupoteza nafasi hiyo, Birmingham ndio mji pekee uliopeleka maombi ya kuwa mwenyeji kufikia tarehe ya mwisho kufanya hivyo. Michezo hiyo inatarajiwa kugharimu dola bilioni 1. Michezo ya Jumuiya ya Madola inayofuata itafanyika nchini Australia mwezi Aprili mwakani. Lilikuwa ni tukio la mende kuangusha kabati usiku wa jana pale mabingwa watetezi wa kombe la ligi Manchester United walipoondolewa na Bristol City inayoshiriki ligi ya daraja la kwanza kwa kufungwa bao 2-1. Baada ya nusu ya kwanza kumalizika bila timu hizo kufungana, Joe Bryan aliwapa Bristol bao la kwanza kabla Zlatan Ibrahimovic kusawazisha. Katika muda wa majeruhi, Bristol walipata bao la ushindi kupitia Corey Smith, wakafuzu nusu fainali ambapo sasa watakutana na Manchester City. Kwingineko, Alvaro Morata aliwafungia Chelsea bao la ushindi dakika ya mwisho, wakafunga Bournemouth bao 2-1, na wao pia wakijiandikisha nafasi kwenye nusu fainali ambapo watakutana na Arsenal. Mawakala wa vilabu barani Ulaya wanakuwa na kazi kubwa ya kutafuta wachezaji wapya. Mmoja wao ni David Moss ambaye amezifanyia kazi vilabu vya Huddersfield na Celtic. Akiwa katika Celtic, klabu hiyo ilimsajili na baadaye kumuuza Mkenya Victor Wanyama, na ndiye aliyemleta mshambuliaji wa Benin Steve Mounié katika Huddersfield. Amekuwa anaelezea BBC changamoto za kuwasaini wachezaji nyota Afrika.
In terms of Victor Wanyama and the experience at Celtic, Celtic totally different.
Kwa mfano, mmoja wa wachezaji nilionunua ni Victor Wanyama nilipokuwa katika klabu ya Celtic. Hiyo ni klabu nzuri na hodari, lakini kwa bahati mbaya iko katika ligi ya Scotland ambayo sio maarufu. Inawezekana wakapata dola milioni 2 pekee kwa mwaka kama mapato ya televisheni, lakini kuna klabu ndogo sana inayoweza kupata dola milioni 100 kila mwaka kwa sababu tu iko katika ligi kuu ya England. Kwa hivyo nilijikuta na mikwamisho katika Celtic. Sikuwa na uwezo wa kutumia zaidi ya dola milioni 3, na huku tulihitaji wachezaji hodari ambao wangeweza kuchuana na timu kubwa Ulaya au tukawauza kwa faida kubwa.
Ni hayo tu katika michezo, na kwa habari zilizotufikia hivi, kama tulivyoambia mwanzo, Baraza Kuu la Umoja Mataifa lilipiga kura kuunga mkono pendekezo la kukataa uamuzi wa Marekani wa kuitambua Jerusalem kuwa ndio mji mkuu wa Israel. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.